Za asubuhi. Mimi naitwa Saidi Rukemo, mkurugenzi wa Masai Entertainment. Masai Entertainment ni kampuni ambayo ndio inaosimamia MAASAI GLOBAL FESTIVAL ambayo ofisi zetu ziko Dar es Salaam na Arusha. Na lengo la kuleta tamasha hili ni kuleta mabadiliko hasa kwenye mambo ya utamaduni na mambo ya entertainment na burudani kwa ujumla. Ndio maana tuko na watu wa burudani hapa kwa lengo la kuleta mwamko hasa kwenye mambo ya tourism and culture na mambo ya burudani. Tamasha hili linategemea kufanyika Arusha tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10, na lengo kuu ni kufurahia culture zetu. Kwa hiyo tamasha hili litafanyika Arusha tarehe 9 na tarehe 10, na tunategemea kupata ugeni mwingi sana, na kama mnavyoelewa Wamasai ndio kabila ambalo limedumu kwenye tamaduni zake kwa muda mrefu, na tuna makabila 120, lakini Masai ndio kabila ambalo limedumu kwenye tamaduni zake mpaka leo, na ndio maana tumeita MAASAI GLOBAL FESTIVAL kwa sababu inaenda kuchanganya culture mbalimbali na ikiwemo culture ya Watanzania. Lakini mwaka huu tumekuja na MAASAI GLOBAL FESTIVAL kwa lengo la kualika tamaduni mbalimbali kutoka duniani kote, mabara yote ambayo yako mabara yote. Kwa hiyo MAASAI GLOBAL FESTIVAL itakuwa ina performance za wasanii mbalimbali kutoka nyumbani, kutoka bara, kutoka Afrika na kwingine Europe, na ushiriki pia wa wadau mbalimbali ikiwemo serikali. Tunaona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anapushi sana swala zima la utalii. Kwa hiyo serikali pia kuna nafasi kubwa ya kushiriki, mataasisi mbalimbali kuweza kuja kushiriki, lakini pia tamasha hili pia limefungua milango kwenye makampuni. Tumefungua milango kwenye makampuni kuweza kuona namna ya kuweza kusupport tamasha hili, kwa sababu wanasema tupende vya kwetu na tamasha hili ni la kwetu. Kwa hiyo lengo kuu ni kusapoti matamasha makubwa kama haya yanavyokuja kwa ajili ya kukuza utamaduni wetu, na pia so utamaduni, kukuza entertainment. Tuko na Bidazen hapa amekuwa kwenye matamasha mengi makubwa, tuko na Frida Amani amekuwa kwenye platform kubwa. Kwa hiyo lengo kuu ni kusupport na kukuza burudani zaidi. Kuna nafasi kubwa sana makampuni kama tulivyosema kushiriki kwenye tamasha hili, maana yake wale wanaotaka kuwa partner, wale wanaotaka kuwa masponsor. Leo hii ndo tunafungua milango rasmi kwa ajili sasa ya wao kuweza kuunga mkono tukio hili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na tuko na mdau wa masoko ambaye yeye ataelezea kwa ukubwa zaidi namna ya kushiriki kwenye tamasha hili, kama unataka sponsor, unataka partner, na kufungua milango pia ya wadau wengine mbalimbali. Kwa hiyo Bwana Allen, karibu sana, utuelezee namna ambavyo wadau wanaweza wakaingia kwenye festival.
Nashukuru sana, habari za asubuhi. Mimi naitwa Allen, mkurugenzi wa masoko wa MAASAI GLOBAL FESTIVAL. Tunashukuru sana kwa nyinyi wote kufika kubali mwaliko wetu. Nimewapitisha kwa undani kidogo MAASAI GLOBAL FESTIVAL kwanza itakuwa na matukio ya aina gani? Tutakuwa na matukio matatu kwenye MAASAI GLOBAL FESTIVAL ambayo itakuwa ni tarehe ambazo amezisema mkurugenzi wetu. Na tukio la kwanza itakuwa ni Masai Experience. Kwenye Masai Experience pale tutakutana utamaduni kwa undani wa Masai wanaishije, tutapata kufahamu. Lakini tuta experience pia maisha yao kupitia vyakula vyao, kupitia kuna matibabu wanatoa, kuna madawa atakuwepo pale.
Yeah.
Kwa hiyo lakini pia hiyo ni asubuhi mpaka mchana. Kwa hiyo kuanzia mchana mpaka jioni tutakuwa tuna African Vibes. Pale kwenye African Vibes tutapata pia kupata experience ya tamaduni zingine kwa pamoja za Kiafrika. Watapata fursa ya kufanya performance pale, na jioni kabisa ndo tutakuwa na global performances ambao tutakuwa na wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa burudani, na itakuwa ni hivyo kwa siku mbili Mfululizo, burudani ya uhakika kabisa. Tutasherehekea utamaduni wa Kimasai kwa ukubwa kwa pamoja. Kwa sasa tiketi zetu za festival hii zitapatikana kwenye website ambayo ni www.masaiglobalfestival.com na taarifa za msingi zote ziko pale, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii MAASAI Global Festival, tuko pale Instagram, YouTube, Twitter, Facebook na mitandao yote kwa ujumla tupo, taarifa zetu zitapatikana pale. Lakini vile vile tunao wadau wetu ambao ni Friends of MAASAI Global Festival. Watakuwa wanatoa taarifa mbalimbali na updates mbalimbali kupitia mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo tunaomba mfuatilie mweze kupata updates zote kwa wakati, na tunawasihi sana mshiriki nasi kwenye hizo siku mbili za burudani ya uhakika tukicelebrate the Maasai culture.
Asante. Poleni na kazi waandishi wa habari wenzangu. Kama alivyonitambulisha jamaa, mimi naitwa Hamisi Mandi ama Bidazen, ni mtangazaji kutoka Clouds FM na nimefurahi kuwa sehemu ya MAASAI Global Festival mwaka huu. Saidi ni rafiki yangu ambaye namfahamu muda mrefu kidogo na nimeona harakati zake za muda mrefu katika kukuza utalii kwa style ya aina yake. Amezungumzia jinsi ambavyo MAASAI Global Festival itakavyofanyika mwaka huu kuanzia culture ya chakula and then tufahamu zaidi culture ya Masai. Sijasikia mwaka huu ukisema kuhusiana na fashion show, maana kuna dina moja ilifanyika mwaka jana Grand Melia Arusha na iliwashirikisha maceleb kibao kina Irene Uwoya, niliwaona wakiwa wana present culture ya Kimasai kwa style yao, yaani kila mtu ana present kwa style yake. Ilikuwa ni kitu kizuri sana, so I hope pia mwaka huu itafanyika.
Yeah. Mwaka huu pia ipo.
Yeah. So sababu ya mimi kuwa friend wa MAASAI Global Festival, wenyewe pia wameangalia experience yangu kwenye masuala ya entertainment. Nimekuwa nimeshiriki kwenye uandaaji wa matamasha makubwa ambayo yamefanikiwa hapa nchini, kuanzia Fiesta, nafikiri kila mmoja anafahamu, After School Bash, matamasha mengine ambayo yalikuwa yanaandaliwa na Straight Up Music, I mean Straight Music, alafu kuna Straight Up Vibes. Nimeshiriki, kwa hiyo wameona nishirikiane nao this time around. So nafurahi kuwa sehemu hii ya MAASAI Global Festival. Ukichukulia mi nimekulia Arusha, kwa hiyo nimesoma Arusha, nimesoma na watu ambao wanatoka kabila la Wamasai. Kwa hiyo ukikaa nao, ukizungumza nao, unafahamu kwamba wana vitu vingi sana vya kushare ambazo makabila mengine maybe hatuna. Yaani kama unazungumzia swala la Kiafrika, basi kabila la Wamasai lina ipresent Afrika vizuri zaidi. So kushiriki kwenye hili tamasha pia ambalo mwaka huu litashirikisha na wasanii wengine kutoka mabara tofauti duniani, inatuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo tutaikuza culture ya Kimasai na jinsi ambavyo tutaileta dunia Tanzania kufahamu yale ambayo yanaendelea hapa. Unafahamu pia sera ya rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan ni jinsi ambavyo tutaukuza utalii wetu. Kwa hiyo hii ni namna nyingine ambayo tutaitumia kukuza utalii. So nawapongeza sana na naahidi kwamba tutashirikiana kwa pamoja, especially kupata taarifa kupitia page zangu za Instagram. Asanteni.
Asante sana V12.
Sana kuwepo hapa na nashukuru sana kupata nafasi kama hii kwa ajili ya kuwepo kwenye MAASAI Global Festival nikiwa kama msanii ambaye kwa kunifuatilia nimeamua kuelekea upande mwingine wa kimziki wangu ambao ni upande wa live music. Na duniani sasa hivi mziki wa live unakuwa sana na unapata nafasi, na festivals nyingi ambazo zinakutanisha live music zinatutambulisha kwenye culture tofauti tofauti. So kupata kitu kama MAASAI Global Festival ambapo nina uhakika tutakutana na culture tofauti. Arusha ni mji wa kitalii, umekuwa hivyo kwa muda mrefu. Watakaokuja pale kwa ajili ya kutizama, kujifunza vitu vingi ambavyo Masai anavyo, tutaviona pale kwenye ukubwa. Kwa hiyo ile connection itatuletea mabadiliko mengi. Kama kakaangu Bidazen alivyosema, ukitizama sera ya mama sasa hivi ni jinsi gani tunaweza tukaenda mbali pia kiutalii. So ni sehemu kubwa sana kuexperience kitu kama hichi, na Mimi nimekuwa pia Arusha, nimezaliwa. So watu wengi, marafiki zangu wengi ni Wamasai. Naijua culture yao, na ukitizama duniani kote ukizunguka, ukitizama watu ambao wamefanikiwa kuibeba kwa nguvu culture yao ni Wamasai. Na ukitaja makabila, ukitaja watu wenye utofauti wao, lazima Masai utakutana naye pale. So naamini na tena niwapongeze kwanza kwa sababu ni wakati sahihi wa kuipeleka hii culture zaidi na zaidi, watu wengi wazidi kuiona.
Asante sana.
So kama msanii, lakini pia kama mtangazaji, kama mwanamazingira, mimi nimeshaikaa ndani ndani.
Yeah.
Mimi nimesoma Sekei, so ukisoma Sekei tushapanda huko juu tukaishi na Wamasai vizuri sana, najua mazingira deep down.
Yeah.
So nikiona tutakavyoweza kuendelea kuwa chachu ya mabadiliko kitaifa pia ni jambo zuri sana. So I am happy and proud kuwa part ya MAASAI GLOBAL FESTIVAL.
Thank you so much, Frida.
Thank you. Asante.